Sana. Najua kuwa wanadamu tumegawanywa. Oh. Na dunia ya sasa imani yatoweka, hakuna tena, kuna tena. Kuna mwingine atadanganya, ukweli umetoweka duniani. Na. Kuna usaliti wa mapenzi, uvumilivu, moyo, moyo una siri moyo, una siri kubwa.
Leo ndio leo. Umekucha na furaha hatari, kuna pombe na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kwanza asili wa moyo wangu yaani furaha wewe, yaani rafiki yangu naye nimemwacha katika lala yetu. Jamani, niambia twende nyumbani, kuna sherehe. Hataki. Naja nini? Pombe maji, pombe maji. Ile nilikuwa nikala mwenyewe. Kwanza asubuhi nikajiona kika nalala kwa sababu nina furaha. Nakuwa mwanangu yule mama yule mwenye sura chachu yule kama ndipo. Pisa Mungu yeye mimi ndio kila kitu kule. Yaani mimi nikiamua, nimeamua, nimemwambia yeye. Acha na mke wangu, mwanangu, sijui ndo mtoto. Yule ameenda. Baba, nikae nifurahi kwanza na roho yangu. Kila mwelekeo wote ule.
Una maana gani kusema hivyo?
Nina ujauzito. Natarajia kukuzalia mama yako.
Uendelee kuwatunza wazazi wangu. Vipi sasa? Umejuaje kama ni mama? Je, kama ni baba?
Nao itakuwa furaha pia. Naomba ruhusa nikawaone wazazi leo.
Bila shaka unaweza kwenda, maana mimi mwenyewe nahitaji kwenda kwenye bucha langu kule, lakini ninachoomba usichelewe kurudi nyumbani.
Kidawa. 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 Nifikiri utasimama, naona unanipita tu. Kidawa samahani. Naona umepita muda mrefu sasa, tokea nimeanza kufuatilia. Kidawa. Tambua mimi nakupenda. Na siku zote jogoo hawezi kumpanda njiwa, bali njiwa anaweza kumpanda njiwa mwenzake. Kidawa. Hebu naomba niangalie, mimi na kasoro gani Kidawa? Nakupenda. Afu isitoshe mimi na mahindi. Kwetu kuna mipunga.
Pia na mifugo ipo Kidawa. Please, naomba utambue hisia zangu, nakupenda.
Umemaliza?
Kidawa.
Sikiliza nikwambie. Sikupendi, sikuhitaji na nakuchukia wewe. Mimi yupo mtu ninayempenda na sio wewe.
Ndio maana moyo wangu umesita kabisa kupita ile njia ya senta. Kumbe leo nakuja kukamata mwizi wangu. Msichana mzuri, mrembo. Wewe si unajisifugu na kusema kwamba huwezi kuwa na kijana yoyote yule katika hiki kijiji. Vipi leo alihata? Hakai kijiji hiki? Nakuuliza, sija kwamba unitumbulie macho kama umeona wallet.
Nafikiri upeo wa macho yako hauoni mbali, unaona karibu, na mboni za macho yako zinakudanganya. Hauoni ukubwa wa tembo, unaona udogo wa sisimizi. Mimi Kidawa siwezi nikatembea na kikaragosi kama hichi.
Ah. Mimi unaniita kikaragosi? Unaniita mikaragosi wakati umenitaka mwenyewe. Ishi. Aya. Sawa, nipigia nini kanitaka mwenyewe?
Unafikiri mimi sijasikia jinsi mlivyokuwa mkiongea? Kwa kumbe ndio maana hutaki kunioa mimi ajili ya yule mwanamke wako, si ndio? Mwanamke amekaa haeleweki, yupo kama dumu la lita 20.
Yeye mwenyewe ndo
Sikiza nikwambie. Kuanzia hivi leo na kuanzia muda huu unaoongea, sitaki chochote kile kutoka kwako, sitaki mahusiano na wewe na usinizoe.
Lulu, Lulu.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu, nilikuwa naona kanadonoa, nikasema snake. Ndugu yangu. Kanawasha eh?
Hebu achana na mimi, unacheka na mtu asiocheka.
Ndugu yangu, sikiliza basi, hicho sio kilichonileta. Subiri ndugu yangu.
Odi mama.
Karibu mwanangu. Karibu.
Shikamoo mama.
Ah, meza huko.
Nzuri.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mbona uniangalia hivyo? Vipi?
Mama, naomba nikuulize swali.
Niulize mwanangu.
Hivi ni kweli unaweza ukawa unahusika na kifo cha mama mkwe wangu?
Ndiyo. Mara hujakosea.
Kwa nini mama?
Nikwambie.
Ndiyo.
Sasa mimi naenda zangu.
Sasa mwanangu leo mapema hivyo.
Leo nitakiwa niwahi bana.
Wewe unaondoka saa 1:30, leo saa 12 kweli?
Unajua riski unatakiwa utafute.
Mwanangu wewe.
Unatakiwa riski utafute mapema bana.
Haya. Maisha haya. Bila shaka atakuwa anatembea na huyu mwanamke sasa leo. Ngoja nimfuatilie.
Usiku. Usiku. Hali. Kwema. Vipi kuhusu ombi langu? Maki nataka niwe na wewe.
Bakari, mimi sipo tayari kuolewa na wewe. Kwanza hapa kijijini mke wako ni mkorofi, kijiji kizima wanamjua. Kwa mimi sipendi hilo litokee. Alafu pia mimi na mwanangu bado mdogo sana, nahitaji nimlee mimi mwenyewe.
Mkeo atamnyanyasa sana mwanangu atakapoolewa na wewe. Kwa hiyo naomba tu niache.
Usiku, unajua mimi nakupenda, mimi nataka nikuoe. Mimi sina nia mbaya na wewe.
Bakari, toka marehemu wangu alivyofariki, kwa hiyo moyo wangu uishakufa ganzi. Kwa hiyo sasa hivi sihitaji mwanaume yoyote wa kunioa mimi. Acha tu nimlee mwenyewe mwanangu. Tamlea hivyo hivyo kimaskini.
Unajua usiku mimi na huruma sana na wewe kwa sababu tayari uko peke yako. Lakini vile utapokuwa na mimi itakuwa ni vizuri pia. Usiku. Usiku. Naomba ulifikirie swala langu kabla ya kuchukua maamuzi mengine.
Unamsalimia nani? Unamsalimia nani? Unamsalimia? Si ukamsalimia wewe kikaragosi wako uliokuwa naye pale babani.
Kwani kitu gani kimetokea?
Kwa hiyo unajiuliza kitu gani, si ndio? Wewe unafanya nini pale babani? Na wewe mke wa marehemu ulikuwa unafanya naye nini? Hapa nzuri nakukuta mimi mke wako. Angekukuta mtoto wako unamfundisha kitu gani wewe? Wewe mama ni mtu mzima lakini hujielewi.
Hebu sikiza Mwakamwene. Huyu unajua ni mke wa marehemu rafiki yangu. Kwa hiyo nilichokuwa namshauri, kuna nyumba anajenga iko karibia na barabara. Kwa hiyo nilikuwa namwambia ile nyumba inatakiwa ikae pembeni ili barabara hiyo inapita.
Mlegezane kila kitu, kila mmoja alegee, si ndio? Bakamwene usiniletee mimi umalaya kijinga, umenielewa wewe? Wewe ni mtu mzima. Au sasa hivi ndio umeanza kuebukia umalaya, umeanza kuebukia sasa hivi na hivi unaona ndio sijui wanawake sijui nikuseme nini wewe mwanaume wewe. Huyo ni mke wa marehemu. Wewe ndio umemshededekea au unataka umpelekee wapi mtu aliyekosa sura, aliyekosa umri, sijui aliyekosa sijui niseme nini? Au hivi niangalie mimi na huyo kikaragosi wako tunaendana? Au unataka unizalilishe?
Hebu sikilize, mimi sina nia mbaya na yule. Hayo ni mawazo yako tu.
Bana, tutaka kuambia wewe mbwa na mbwa dume na wewe mbwa jike, sitaki nikaona hapa ndani mwangu.
Niite mbwa.
Nakuita mbwa.
Usiniite mbwa.
Nakuita mbwa kwani unataka nini? Unataka kufanya nini wewe kwa baba na mimi nimechoka, nimechoka. Nimechoka. Nimechoka mwanangu kunizalisha kila siku na nzalisha mimi. Nimechoka, nimekuchoka.
Wewe umekuja kishari au umekuja kivipi? Sasa sikuelewi.
Wewe nimekujaje? Nakwambia hivi, sikiza wewe mwanamke, ukome na wewe mara yako. Kama malaya ndio umeanzia sasa hivi, unajua jinsi ya utamu wa mwanaume, tafuta kwako. Au kama vipi kamfufue marehemu wako kaburini, ndio uje akumalizie hamu zako ndani mwako, sawa? Mume wa mtu itakugharimu mama. Mume wa mtu ni mchungu. Mume ni mchungu, sio hala yangu yule, wala sio bwana. Mimi sidangi. Wala siishi kutegemea kudanga mama. Umenielewa?
Nakushangaa sana. Umenivusha kijiji kizima, kumbe mimi natembea na mume wako. Ngoja nikwambie, sina shida na mume wako wala simuhitaji kwa taarifa yako.
Eti
Kwanza wewe umeshasikia mimi malaya hapa kijijini?
Eti sina shida.
Nakushangaa mama Kamwene, hebu jiangalie kwanza, mimi nina bwana. Toka mama wangu amefariki, na mwanaume hapa. Sina dhiki, sina shida, japo nina njaa kwangu, lakini sitachukua mume wa mtu kamwe. Kwa taarifa yako. Kwa sababu kila siku nakuja na nchamba, siku imenichamba, nimenyamaza kimya. Sasa leo ulivyokuja ndio itakavyokuwa.
Eti kimbulu. Kimbulu? Kimbulu ungekuwa unamfuata chini kwangu kule chini usiku kwa usiku wa manane wewe mwanamke wewe. Au unadhani taarifa zako sizijui? Nimewaona kwa macho yangu mwenyewe. Mwanamke una haya wewe, sura imekushuka utafikiri paka mwenye mawazo. Lo, umekomaa paka Mungu akusahau. Huna haya wewe. Hiyo barua uliyoituma ilikuwa ya nani? Ya shetani. Sasa nakwambia hivi, achana na mume wangu, ukome. Tena ukome. Nakwambia kwa herufi kubwa tena, ukome.
Wewe unaamuaje sasa?
Kwani unaamuaje? Subiri. Mwanamke usiokuwa na haya hivi. Kutwa akili mbele akili nyuma kwa mume wa mtu. Yeah.
Mama Kamone, Mama Kamone, Mama Kamone. Hem, rudi mke wangu tuweke mambo sawa. Unajua kuna mambo mengine wewe unakosea lakini inatakiwa uwekwe sawa. Wewe unipata habari zako nyingi. Lakini mimi nilikuwa navumilia, lakini mpaka sasa hivi nimeamua niseme. Wewe ndio inasemekana wewe ndio umemuua baba yangu. Achana na mambo ya kichawi.
Kwambia hivi, siwezi kurudi. Mimi si unaona mimi mchawi. Sinasikiliza maneno ya kwambia. Hasa ukae na hao ambao unawaona wewe watu wazuri. Mimi si mchawi, nimemuua babako. Basi wewe kaa peke yako, utajua utakayemuua ni nani, alafu mimi naondoka zangu naenda kwetu na mtoto wangu simuachi. Na kutuma wewe dawa uende ukamuingie mwili wa mama Sakili. Utakapoingia umwanzishe maradhi hapo hapo, awe anaumwa asijue maradhi yametoka wapi na asijue nini tatizo. Kuanzia sasa hivi nakutuma mpaka pale nitakapoamua kwenda kumalizia, nikamalizie kiulaini. Wewe tu ukanirahisishie kazi. Kuanzia sasa hivi nakutuma uende kwa mama Sakili kwenye mwili wake, popote alipo umuingie, na utakapomuingia hapo hapo maradhi yaanze kumuingia mpaka pale nitakapoamua kwenda kumalizia, asijue matatizo yoyote yale kwa mwili wake.
Mama, kwa nini uliamua kuyafanya yote hayo? Laiti kama ningekuwa mfalme Njozi, nisingekuruhusu kuyafanya yote hayo. Mama, hivi sasa mimi binti yako ni mjamzito. Ha, mama, damu ndio ujauzito. Na haya yote yanasababishwa na pombe kali unaokunywa mama. Jaribu kupunguza pombe unaokunywa.
Sijui kama nitakuja kumuona mjukuu wangu jamani. Hongera mwanangu. Hongera sana tena sana, nimefurahi sana. Yaani nimefurahi sana mwanangu. Sijui kama nitakuja kumuona mjukuu wangu. Hivi nitakuja kupata nafasi ya kumuona mjukuu wangu kweli?
Sakili! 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 Mambo.
Poa.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe, sijui tunaweza tukakaa pale.
Sawa.
Sakili, samahani kwa hichi nitakachokwambia. Nimekuwa mtumwa wa mapenzi pasipo kujielewa kwa muda mrefu sana, na nimezunguka kijiji chote hichi, sijamwona mwanaume kunifaa kama wewe. Sakili, Penda.
Nafurahi kusikia maneno yako mazuri yenye ushawishi kwa mwanaume yeyote yule. Lakini Waswahili wanasema mwanamke anapomfuata mwanaume na kumwambia neno na kupenda, huonekana mwanamke yule ni malaya, japo kaongea kutoka moyoni. Lakini mwanaume anapomfuata mwanamke na kumwambia neno na kupenda, haonekani malaya, japo na yeye kaongea kutoka moyoni. Huo ni utamaduni tu wa hapa kwetu Tanzania. Labda nikuambie kitu kimoja, samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Umechelewa Kidawa. Nafikiri unafahamu fika kuwa mimi nina mke, na kwa sasa siwazi kupendwa na mwanamke yeyote, ila nawaza niongeze upendo ili nipendwe na mke wangu zaidi. Samahani kwa hilo.
Sakili, Sakili.
Niambie. Mama hizo.
Kwa hivyo kila natamani.
Ndio mtaona net.
Hey, Mwantumu. Wewe ndio kunifanyia hicho nilichokiona kweli? Kwa siku zote unakuja kunishauri kule kwamba achana na Aliwata, ni kumbe unamtaka yule mwanamke ni shetani kiasi hiki, nilikuwa sijakujua wewe, kahaba mkubwa wewe usiyekuwa na kwenu, malaya wewe uliyekosa dili hapa kijijini.
Shoga, mimi sio malaya. Kama ulishindwa kulibeba gogacha watu tulinyanyua.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Wewe dugu, hebu mama nimwachie mtoto watu mtamuua jamani. Wewe dugu wewe. Dugu, hebu naomba nimwachie mtoto watu mtamuua jamani.
Mbali pumbavu kabisa.
Sasa muue mtoto wa watu.
Sawa, karibu Salome. Karibu tu, tunajua tena mimi sina mchoyo.
Vipi shogangu, na habari?
Mchapo gani?
Leo si Mwantumu sikafumaniwa?
Mwantumu huyo huyo na duru.
Yaani Mwantumu kapigwa. Kapigwa, unajua kupigwa? Yaani kapigwa vibaya.
Yaani mimi ndio maana kila siku nasema shoga yangu, siwezi mimi nikatembea na mwanaume yoyote kwenye hichi kijiji, labda mimi ndo nimtake. Mwanaume mwenyewe anamgombania, mwanaume mwenyewe mwembamba, haeleweki mbele wala nyuma. Mwanaume gani huyo? Suruali akivaa ivaliki.
Kamwene. Kamwene.
Kuna nini?
Kamwene kule mashambani Kamwene.
Mashambani kuna nini?
Kule shambani Kamwene, mume wako Kamwene.
Mume wangu?
Moyo, oh moyo, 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 oh moyo, moyo.
Ukweli umetoweka.